Amina. Kamati ndogo ya maadili ya Chama cha Mapinduzi CCM imewasimamisha kutohudhuria vikao vya Halmashauri Kuu ya Taifa baadhi ya wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutokana na kuhusishwa na kugaiwa fedha za kaunti ya Tegeta ESCROW. Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Nape Nnauye amewataja waliosimamishwa kuwa ni Profesa Anna Tibaijuka, Andrew Chenge na William Ngeleja kutokana na kudaiwa kupokea fedha kutoka kwenye akaunti hiyo.
Ni wa kuwasimamisha uongozi wao wa kwenye vikao vya chama, kwamba umewasimamisha wasihudhurie vikao vya chama hivyo vya kamati kuu kwa yule mjumbe wa kamati kuu na kwa halmashauri kuu kwa yule mjumbe wa wale wajumbe wa halmashauri kuu, kwa kipindi ambacho kamati hii ya ndogo ya maadili wakiendelea na kazi yao ya kupitia baadhi ya nyaraka mbalimbali zinazohusiana na swala hili, katika kipindi ambacho bado kamati ya maadili ya chama, na hili niweke msisitizo, kamati ndogo ya maadili ya chama ikiendelea na uchunguzi wake, katika kipindi hicho hawa viongozi wetu watatu watasimama kuhudhuria vikao vinavyowahusu vya maamuzi vya kichama.
Aidha, Nape amesema kuwa kamati hiyo ndogo ya maadili ya CCM pia inaendelea kufuatilia mwenendo wa kimaadili wa wajumbe 6 ambao walisimamishwa kwa kutangaza nia kuwania uongozi mapema kabla ya wakati.
Kuhusiana na wale wanachama sita waliopewa adhabu kifungo cha miezi 12 kutokana na kuhusishwa na kuanza kampeni za kusaka tiketi ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea urais mapema, ambao wako sita, najua mnakumbuka majina yao. Kamati kuu kwa kuzingatia kanuni za usalama na maadili za chama ambazo zinasema onyo kali walilopewa, mwanachama anayepewa onyo kali atakaa chini ya uangalizi kwa kipindi kisichopungua miezi 12. Narudia, kisichopungua miezi 12. Kwa hiyo kinaweza ikawa zaidi, lakini hakitapungua miezi 12. Ndio adhabu yao ilivyokuwa ikisema. Sasa baada ya ile miezi 12 kuisha, kamati ndogo ya maadili inaendelea na kazi yake ya kuchunguza mienendo ya hawa waliokuwa wamepewa adhabu katika kipindi chao cha adhabu ya miezi 12, wametekelezaje masharti ya adhabu zao.
Kikao hicho cha maadili kimeongozwa na mwenyekiti wake Rais Dr. Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam.